Ya Latif. La ilaha illallah. Mwanangu uko wapi?
Ah, mama.
Mm.
Ma, una nini?
Mwanangu, umefanya jambo zuri kuja. Kuna jambo muhimu nahitaji kukuambia,
Mama, niko tayari, niambie ma.
na pia naomba uwe makini kwa haya nitakayokueleza. Mwangalie mdogo wako kwa kila hali na mali, kwani mimi najiona hali yangu ya kiafya kila kukicha yazidi kudhoofika. Mimi najihisi sio duniani tena.
Subhanallah mamangu, usiseme hivyo. La taknatu min rahmatillah, insha Allahu yashfik.
Amina rabbil alamin. Mwanangu, kuna jambo moja nahitaji kutoka kwako.
Mama, jambo lolote niambie.
Nahitaji nisome na mimi Qur'an. Qur'an ni dawa, naamini nitapoa.
Insha Allah, jambo lolote kwako mama. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yasin wal Qur'anil hakim. Innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim. Tanzilal azizir rahim. Litunzira qauman ma unzira aba'uhum fahum ghafilun. Laqad haqqal qawlu ala aktharihim fahum la yu'minun. Inna ja'alna fi aghnaqihim aghlalan fahiya ila al-adqani fahum muqmahun. Waja'alna min bayni aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa'aghshaynahum fahum la yubsirun. Wa sawa'un 'alayhim anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Subhanallah, mama una nini mama? Mama. Subhanallah mama.
Mama, mama, mamangu. Dadangu tumsome Quran mama yetu. A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi. Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a. Wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal 'aliyyul 'azim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah. Subhanallah, subhanallah.
Ya
Latif. Ya Latif, Ya Latif.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Mama, mama usituache mama. Ya Allah, ya Allah, ya Dhul Jalali wal Ikram, ya Latif, ya Latif.
Ya Karim, ya Ilahi, ya Ilahi. Mama, Mama, mama.
Mama, mama, mbona tuacha mama?
Mama,
Mama, tubakia peke yetu sisi dada, mama tutuacha. Mama, dada, mama takwenda dada.
Sema hivyo, ni kweli tumempenda mama yetu, lakini Allah amempenda zaidi. Nasema katika Quran, kullu nafsin dhaikatul maut. Kwa hivyo dadangu, tutafute namna ya kumstiri mama yetu sahi. Ndugu yangu, tafadhali. Uko na mimi. Usijali ndugu yangu. Uko na mimi.
Mashallah, mashallah. Mwanangu amfanya vizuri katika masomo yake. Alhamdulillah. Mwanangu anipata mimi mwenyewe. Tabia kama zangu, sura kama zangu, mpaka akili kama yangu. Alhamdulillah. Hussein. Hussein.
Naam mama.
Mwanangu, ile raha nilionayo hata sijui nikuelezee vipi.
Raha gani hiyo mamangu? Niambia nami nifurahi.
Mwanangu, nafurahishwa sana na matokeo yako kwenye masomo. Isitoshe, najivunia mtaani kwa sifa kemkem. Aidha mwanangu, nina matumaini kuwa utakuja kunifaa siku za wajini. Lakini usiwe kama dadako Zubeda. Ye jeuri, fidhuli, mbishi, sijui ajenge maisha gani ya mbeleni. Umesikia haya mwanangu?
Ndiyo mama, nimeyasikia na nitafuata kwa umakini na uangalifu.
Haya, kuna nini huko? Usabasi na umbea tu ndio unaokusumbua. Haya haya, fanyeni mtoke mwende madrasa. Hussein mwanangu, nenda kabadilishe mwende zenu madrasa eh?
Firdaus, nakumbuka nilivyokuwa madrasa nilikuwa nikifaulu kabisa. Yaani nilikuwa mwanafunzi bora kuliko wote. Kwa sababu nilikuwa masomo yote nikiyapita na nilikuwa wa kwanza. Na haswa katika tajwid, mambo ya kusoma Qur'an, hizi sauti bayati, rast na huandi, huko zote nikizipita kama upepo.
Hata mimi pia nitajitahidi kadri ya uwezo wangu niwe kama ulivyokuwa. Mashallah. Chai ya leo ina ladha pekee yake, imekolea iliki, tangawizi na Abdullah Singh. Wallah umenikumbusha mbali sana ndugu yangu. Hii chai haina tofauti na ile alikuwa akipika marehemu mama.
Mungu amrehemu mama yetu.
Amin.
Na wewe dadangu, ukifanya bidii utakuwa mpishi zaidi yangu mimi. Haya, Allah Allah, sije ukachelewa madarasa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Insha Allah, somo letu la leo tutaongozwa na Hussein Abdullah katika Qur'an. Yeye atasoma, wengine wataitikia, kwa sababu wale ambao kwamba ndimi zao ni nzito kusoma wapate wepesi nao kusoma. Hussein atasoma Qur'an, sisi wengine tutaitikia.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Bismillahir rahmanir rahim. Tabarakalladhi biyadihi al-mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Tabarakalladhi biyadihi al-mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Alladhi ليبلوكم أيكم أحسن عملا. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. وهو العزيز الغفور. وهو العزيز الغفور.
Kama sikukosea, wiki mbili za nyuma tuliwahi kufanya mtihani hapa madrasa, na katika mtihani ule tulioufanya, mwanafunzi ambaye kwamba alifanya vyema akapata alama za juu kushinda wanafunzi wote ni Hussein Abdullah. Hussein Abdullah ni mwanafunzi ambaye kwamba ana bidii, mtiifu, ana heshima, ana kila sifa ya kuitwa mwanafunzi bora. Kwa hivyo sisi lau tutaigiza mfano kwake yeye, insha Allah tutakuwa wanafunzi ambao kwamba tutaleta sifa nzuri katika jamii. Lakini cha kustaajabisha, huyu dadake Zubeda yuko tofauti na ndugu yake. Yeye ni mvivu, mjeuri, aja madrasa siku atakazo yeye. Na lau yeye huyu ataata jambo kama hili la uvivu, insha Allah Mwenyezi Mungu atamjalia awe miongoni mwa siratul mustaqim. Na kumwambia yeye vile aache tabia kama ile, na si yeye peke yake, ni kwa kila ambaye kwamba ana tabia mbovu ama akhlaki ambayo kwamba hairidhishi. Tutakapoiga mfano wa ndugu yenu huyu Hussein Abdallah, insha Allah tutakuwa min alfaizin. Sasa bila kupoteza muda, nitamuita Hussein Abdallah ili nimkabidhi ama nimkabidhi hidaya hii ya kutoka kwangu mimi, ama kama radhi yangu mimi, kuonesha ninafurahi sana kwa ile juhudi aliyoifanya katika masomo yake. Hussein Abdallah, falyatafadhal. Takbir. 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 Zidisha bidii. Mwenzenu mumemuona leo ana bashasha na kuonesha uso wa haiba katika nafsi yake na katika sura zake. Hii ni bidii aliyoifanya. Kwa hivyo, kwa ile raha nilionayo leo, nitakupeni ruhusa, hatutosoma mpaka siku nyingine, ila Hussein atabakia nyuma na maongezi naye. Wale wote waliobakia nakupeni ruhusa, kisha nawatakia siku njema. Waweza kwenda nyumbani. Hussein,
Naam ustadh.
ulijihisi vipi wakati hivi punde nilipokutangaza rasmi kuwa umeibuka kuwa mwanafunzi bora katika masomo yako?
Kwa kweli nilijisikia mwenye furaha sana ustadh, na juhudi zangu hizi si lolote si chochote ila ni taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na nakuahidi ya ustadhi, insha Allah, kwa uwezo wa Allah sitolewa sifa na nitaongeza bidii.
Mashallah, mashallah, mashallah. Nilikuwa na imani na yakini katika nafsi yangu kwamba utakuja kuipa madrasa yetu sifa kubwa, na imekuwa kama hivyo, ila tu nakwambia wasia wangu mimi, zidisha bidii katika masomo, isiwe sababu ya wewe kutangazwa kuwa umeibuka kwa mwanafunzi bora basi ukamea pembe, ukawa kama mfano Waswahili vile wanavyosema, mjema akisifiwa tembo hulitia maji. Usiwe namna hiyo kabisa. Sifa zisikunogee ukafanya mambo ambayo kwamba yatakuwa si ya usawa, ila wasia nitakuwa kwambia mimi, zidisha bidii katika masomo yako, na lengine Usifatane na watu ambao kwamba hawana tabia njema, kwani utakapofuatana na watu ambao kwamba hawana tabia njema watakupoteza wewe katika siratul mustaqim. Nadhani umenisikia.
Ndiyo ustadh, nimekusikia na mwongozo wako utakuwa ukumbusho kwangu pindi ninapotaka kuteleza ili nifuate sirata almustaqim.
Insha Allah. Hayo uliyosema Mwenyezi Mungu insha Allah akutilie taufiki, akuongoze wewe pamoja na mimi na jamii muslimin. Insha Allah. Nenda nyumbani, ukifika nisalimie jamaa wote insha Allah. Tutaonana.
Halo, salamu alaikum. Vipi hali zenu? Wazima huko nyumbani? Ah, mimi nashukuru alhamdulillah, niko vizuri. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Aya bwana, usiwe na pupa. Unajua vipi, nishatumana tayari, mzigo wenu unakuja. Utafika tu, usijali, mzigo unakuja. Nimempa mtu atauleta na atawapigia simu, nimempa namba yenu pia. Sawa. Atawaletea mpaka hapo nyumbani. Alafu mimi huku inshallah nafanya fanya bidii, tapewa likizo very soon, nipate likizo nije nyumbani, nije niwaone kwa sababu nawatamani sana. Kweli nawatamani sana, ila sema kazi zimenishika kidogo, lakini inshallah nitafika nyumbani muda sio mrefu. Sawa mama? Haya, poa. Haya, bye. Okay, poa. Ila usisahau kitu kimoja tu, swala na Mwenyezi Mungu, sawa? Maswala sijui ya nini, nitakuwa uwe mtoto mzuri sana. Swali, alafu Mwenyezi Mungu mweke mbele, sawa mama? Alafu jiheshimu sana eh? Haya, hapo, haya, kwa heri.
Asalamu alaykum mama.
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ah, msoma nini leo?
Ah, ya kawaida tu.
Leo tunasoma tauhid, kaifa naabudullah, vipi tutamwabudu Mwenyezi Mungu.
Nenda ndani ukabadilishe nguo eh? Na wewe nenda kanaandalie chakula, kwani nahisi njaa.
Alhamdulillah, nafasi hii ilikuwa nikingoja kwa hamu sana na leo imefika. Hivi Hussein ni mtoto aina gani haswa? Maana kila mahali jina lake yeye, madrasa ni yeye, barabarani ni yeye, nyumbani ni yeye. Hussein hizo ni zipi zilizopelekwa kwa dubi zikaenda zikafuliwa? Hivi leo atanitambua leo. Hicho chakula na kijaza munyo, kisha alafu nimsingizie yeye. Leo hana chake.
Mbona kichakula kinchumvi namna hii? Kimpiko na maji ya bahari? Alokitia chakula chumvi namna hii ni nani? We Zubeda, wewe ndio alokitia chakula chumvi namna hii?
Ni Hussein ndo ameweka chakula.
Hussein?
Naam mama.
Wewe ndio ulokitia chakula chumvi namna hii?
Ah, mimi mama, mimi sijatia chakula chumvi wallahi, tena kabisa sijatia chumvi.
Lakini wewe pia umakosa. Unapoambiwa jambo lifanye mwenyewe. Kwani mimi sikumwona Hussein hata nikwambie wewe? Uvivu tu ndio unaokusumbua, hasidi ya roho yako wewe. Acha nione maneno yako kama kweli. Hussein, nenda kantile mchuzi na chumvi kidogo eh. Mashallah. Mwanangu amfanya vile vile nilivyomwelezea. Mchuzi chumvi kiasi tu. Uvivu tu ndio unaokusumbua. Najua humpendi ndugu yako, hasidi ya roho yako wewe. Haya haya, fanyeni mkale mtoke mwende madrasa.
Haya, nipe habari ndugu yangu.
Habari salama tu ndugu yangu, alhamdulillah. Ndugu yangu, nina jambo muhimu unahitaji kuongea naye. Yaani sababu kuu iliyonileta hapa kwako. Wajua, katika ule mzunguko wangu niliozunguka, nimezunguka mara nyingi katika hili jambo, na mara nyingi huja katika akili yangu na fikra yangu. Shanaelewa ilivyoniambia, naona jambo hili hakuna mtu mwingine ambaye kwamba naweza kumshirikisha na kunipa msaada wa kisawasawa ila ni wewe tu peke yake. Sababu pale madrasa mimi ninakosomesha, alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu kunijalia mwanzo, jambo la kwanza kunipa mimi fahamu njema na kunipa ilmu ambayo kwamba ya kuongoza watu na kuwapa watu faida. Unaelewa? Hii ni kwa kudra za Mwenyezi Mungu na taufiki yake. Sasa dhumuni la kuja hapa, nahitaji msaada kutoka kwako.
Msaada gani ndugu yangu?
Msaada ninaohitaji kutoka kwako hivi sasa nina kama miaka 3.
Ndio.
Yaani hufanya mitihani pale madrasa na alhamdulillah hutoa wanafunzi bora tofauti tofauti. Lakini kwa udhaifu tulionao sisi ama kwa udhaifu ya wale wanafunzi wanaofaulu vizuri, Hukosa watu wa kuwasongeza mbele wakajiendeleza kielimu. Sasa sababu kuu ya kuja hapa ni kutaka mdhamini ambaye aweza kanidhamini katika jambo kama hili, na sikuona mwingine ila ni wewe ndugu yangu Mansur, na nina imani kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu utanisaidia
Okay, in short wewe unazungumzia kuhusu scholarship ya wanafunzi wako.
haswa. Papo hapo utafikiri kana kwamba ulikuwa kwenye akili yangu. Mawazo yetu kweli ni mamoja. Alhamdulillah, hilo ndo jambo kuu lilonifanya mimi kuja hapa kwako.
Mashaallah, ni fikra njema sana. Na madamu hili ni jambo la kheri na ni jambo lanisikitisha sana kwamba utaona watoto wengi sana barabarani wanazurura tu na hawana elimu, hawana dini. Utaona kumeadhiniwa lakini wao swala wanazipuuza. Na madamu umekuja na jambo la kheri kama hili, basi ni muhimu mimi na wewe tushikane vizuri sana. Bila shaka
Alhamdulillah, Allah.
tutasaidiana inshallah. Nitajaribu uwezo wangu kwa uwezo wangu wa Allah, wanafunzi watafaulu inshallah na watapata scholarship.
Mashallah, mashallah, mashallah. Alhamdulillah. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Ndugu yangu, kweli wewe wathamini utu wala uthamini kitu.
Ndugu yangu, wewe unakumbuka tulipokuwa madrasa Sheikh, ni mangapi wewe umenisaidia?
Kweli.
Leo nina uwezo ama naweza kukusaidia kwa upande kama huu, ni kitu gani hiki?
Kweli, si chochote si lolote.
Na ndani yake kuna ajr kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Kweli kabisa kabisa. Alhamdulillah.
Khair.
Ndio katika neema za Mwenyezi Mungu hizi miongoni mwao.
Alhamdulillah.
Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Kabisa.
Nakumbuka wakati ule bwana, hebu tupe wakati ule ulikuwa ukipiga bayati mzee si mzaa.
Sheikh Mansur, hujaacha utani wako tu baadaye.
Si utani, nazungumzia mambo ya kikweli.
Ah, wapi bana. Koa ishakuwa kongwe hii, siwezi tena bana.
Haya moja tu ndugu yangu. Haya moja peke yake ndugu yangu. Ah, vipi shekhe? Nifurahishe bwana.
Inshallah khair.
Khair.
Lakini koo hii koo ishakuwa kongwe tena.
Bismillah. Tafadhali nakuomba unipe ijapo aya mbili.
Ha? Inshallah hakuna neno, madamu atakanisome mimi nitasoma.
Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون. فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. صدق الله العلي العظيم.
Masha Allah, Masha Allah. Ndugu yangu, alafu waniambia bwana sauti imekwisha.
Wallahi subhanallah.
Alhamdulillah. Khair inshallah. Basi kwa haya mambo ambayo umeniletea leo, inshallah tutawasiliana na nitakujulisha.
Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu atufurahishe sana kabisa.
Umenikumbusha mbali sana. Amin inshallah. Amin. Tuko pamoja.
Sasa ndugu yangu, mimi acha nikuache nisalimie jamaa nyumbani bana, hata kama najua ahali yako hujanipeleka ningeenda nikamuona shemeji yangu, lakini inshallah
Naam. Inshallah. Haya. Haya tuonane. Usijali, usijali. Madamu tumeungana sasa kwa mambo kama haya, hakuna wasiwasi.
inshallah.
Khair, pamoja. Karibu habibi.
Asante.
Khair.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Dadangu, waonekana umechoka sana mpaka pumzi wazishusha kwa kasi.
Hata usiulize. Yaani leo nimechoka.
Nimekaa yule hamali anayebeba mzigo kule Kongowea. Firdaus mdogo wangu, leo msoma nini madrasa?
Leo tunasoma somo la tajwid. Isitoshe leo Hussein alivishwa taji la kuwa mwanafunzi bora katika madrasa.
Mashallah, barakallahu fik.
Amin.
Na wewe ufanye bidii umshinde yule, sio kula na kujaza vyoo hapa.
Insha Allah nitajitahidi kadri ya uwezo wangu.
Inshallah. Basi wacha mimi niende kule ndani nikajimwaye maji ili nipate kupumzika.
Zubeda dadangu. Zubeda dadangu. Zubeda. Zubeda dadangu.
Pumbavu wewe. Alokutuma wewe hujaniamsha hapa nani? Unajua nikatia ndoto zangu nzuri wewe. Mwenyewe nilikuwa niko Washington DC na waimbaji maarufu, unkuja wewe nduli kuja kuniharibia ndoto zangu nzuri. Hasema subiani una nini?
Dadangu, mbona waniambia maneno ya dharau, maneno ya kejeli, maneno ya kijeuri? Dadangu, mdomo wako mchafu, mimi nishakuzoea na vile hujapiga mswaki ndo kabisa. Yaani hivi ninakupigia nguo zako pasi twende skuli.
Ehe, hapo hapo. Alokutuma neno nipige nguo zangu pasi. Unkuadobi siku hizi wewe. Mbona jifanya kimbelembele kata za gari? Ala, wewe alafu na kimbelembele chako hicho. Basi kwa taarifa yako, leo sitaki kwenda skuli leo.
Dadangu, hebu kuwa mkarimu, kuwa mpole. Yaani hivi hujui muhimu wa elimu?
Yote tisa, mwanzo na ombi nataka kutoka kwako.
Ombi gani dadangu?
Na kuomba hizo nguo ulizozipiga pasi hizo, uende ukasitie kwenye maji, iwe ndo sababu mimi siende skuli.
La, ila hilo dadangu, siwezi fanya jambo hilo abadan katana. Sitaki mama nione mbaya mimi. Kama ataka fanya mwenyewe, lakini mimi sitaki kufanya mambo hayo.
Ringa, mwenyewe na mikono yangu naweza kwenda kutia hizi nguo katika maji.
Mbona uko peke yako? Dadako yu wapi?
Ma, Zubeda yuko ndani analala.
Anlala? Kumbe hana adabu, mpuuzi sana huyu, ngoja atanitambua. Zubeda! Zubeda! Mtoto wa mkusudi huyu. Yaani hivi unisikii? We Zubeda! Kulikoni kulala mpaka saa hizi? Hakuna shule leo ama waumwa?
Hata mama si umu. Leo Hussein sanifanya kisa leo. Anachukua nguo zangu asarani ya maji ili sipate kwenda skuli.
Uvivu wako huo. Amka amka uende shule. Hussein, fanya fanya baba usichelewe shule. Na wewe cha uvivu. Hiyo si sababu ya wewe kutokwenda shule.
Zile nguo nenda ukazikamue uzianike. Jua ndo hilo mwanzo la chomoza. Mimi natoka nenda sokoni, nikirudi sitaki kukuona hapa. Unisikia? Haya, ndo fanya. Ah. Yaani huyu mpaka sasa bado analala? Ama kweli huyu mtoto ni mvivu kweli. Zubeda! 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 We Zubeda, inuka, inuka, inuka. Zubeda, inuka, inuka mvivu wewe. Inuka. Uvivu tu ndo kuingia ndani ya damu. Mwisho nguo zinkushinda kuzianika. Basi kwa taarifa yako, kazi zote za hii nyumba utazifanya wewe. Wewe ndo utakayepika, utakayeosha vyombo, ndo utakayepiga deki, tena nitakapopiga deki mpaka nijione sura zangu. Kwa heri, mimi nenda zangu.
Halo.
Halo, assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ni Mansur Abdurrahman kutoka Taalim Agencies.
Naam.
Ningependa kuconfirm kama kuna scholarship zimepitia ofisini kwako.
Kwa kweli walisema zitafika hapa kabla ya mwisho wa wiki hii.
Okay, napendelea unipe first priority kwa sababu nimepata barua kutoka kwa walimu wa shule, walimu wa madrasa, na kusema kweli ningependelea zikiwa zimekuja hasa hasa hizo za elimu ya dini nizipate.
Naam. Naam, inshallah bila kukawia zitafika.
Inshallah. Sawa sawa. Shukran, jazakillahu khair.
Amin, afwan.
Hayya, masalam.
Salamu alaikum. Ah, huwa ni skim vipi? Vipi shekhe? Mbona unashtuka namna hiyo?
Sina kitu dadangu.
Kisha nakuona hujawa na bwila simanzi, kunani tena huko?
Hakuna kitu.
Ah, ndugu yangu, tumeanza kufichana.
Aketi nikueleze.
Ah, bismillah. Hakunani tena?
Dadangu lilonifika leo mkubwa sana.
Hali ipi lililokufika wewe?
Si huyu dadangu.
Huyu dadako Zubeda Mcharuko?
Dadangu yupi? Huyo huyo Zubeda.
Ha, Zubeda nkufanyaje?
Si leo asubuhi nampiga nguo zake pasi. Ananiambia, oh, mkuu dogo, mimi sitaki kusoma. Kwanza niwekee nguo zangu kwenye maji. Mimi nikamwambia la, siwezi fanya hivyo. Akazichukua mwenyewe akazitia kwenye maji. Alafu hapo hapo akaenda kumwambia mama ati mimi ndo nasitia nguo zake kwenye maji. Yaani sina raha ndani ya roho yangu. Yatafuta kila sababu mama nione mimba. Hata sijui ninamfanya nini ule dadangu.
Subhanallah. Kwa kweli ni jambo la kusikitisha sana. Sasa mimi ushauri wangu ni hivi. Usijihisi mpweke kabisa. Mambo yote mwachie Mungu. Mimi leo napendelea uende ukale kwetu. Je, walioneleaje hilo swala?
Dadangu nitashukuru sana, lakini siko katika hamu ya chakula. Hebu niache hivi.
Ah, ndugu yangu, tafadhali tena tafadhali nakuomba.
Sawa.
Ma,
Naam mwanangu.
kuna jambo nataka kukwambia.
Jambo gani? Niambie.
Huyu Hussein kila kukicha yuwazidi. Hivi mpaka sasa hajafika nyumbani kuja kula mankuli. Giza lishaanza kuingia hata kushakutwa mpaka sasa hii hajafika nyumbani.
Labda nichelewa shule.
Ma, shule ya saa hizi? Hiyo si skuli tena basi, hiyo sampuli. Mwanzo kuna jambo nataka kukwambia.
Jambo gani? Niambie.
Huyo Hussein kuna maneno ambayo yapenda kusema huwa yaniudhi nafsi yangu kabisa. Asema ati wewe hujui kupika, chakula chako hakina ladha na kila hisi kama chakula cha wagonjwa wale wa jenerali.
Yaani Hussein amfikia kiwango cha kusema maneno hayo?
Mimi namshangaa pia kwa nini wasema maneno hayo na kila siku yale chakula chako.
Ngoja aje, leo atanitambua leo.
Ehe mama, hicho chajileta saa hizi hapa.
Watoka wapi mpaka saa hizi?
Ma alikuwa anakwenda kwa kina Firdaus kuchukua kitabu changu. Sasa dadake akanikaribisha chakula na mimi sikuwa na budi ila kukila kile chakula.
Huna kitabu wala kalamu uliokwenda kufuata. Unkwenda kudoea chakula cha watu. Siku hizi mkuwa mroho sana wewe. Maneno yako yote unayosema ninayapata mimi. Wasema chakula changu si kizuri, hakina chumvi, sijui kupika. Nataka kukuuliza hichi kimo mpaka ulipofikia hapo nitakuuliza kwa kikupikia
Ma wewe, lakini wallahi mimi sijasema kwamba chakula chako hakina chumvi wala hakina ladha. Wallahi mimi sijasema hivyo kabisa.
na hata kazi zangu mwenye leo naalikwa biriani kwa kina Sombwana na hata kwenda kula ninaketi nawapikia nyinyi. Songea hapa. Songea. Songea. Nakwambia songea hapa. Mbio zangu mimi huziwezi, na mbio kama risasi uliza mtaa mzima utambio. Songea. Songea nakwambia. Songea. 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 Songea.
Firdaus, hivi una nini wewe? Yaani kuanzia nakuja hapa mimi na kuona huna raha. Nieleze bwana, maana mimi ni dada yako na mama alinihusia nikulee wewe kama alivyotulia sote.
Dada, hata nashinda pia kukueleza.
Kwani kuna nini? Nini kilichokusibu?
Jana uliponiambia nimshindikize Hussein, tulipoingia kwao, mamake alianza kumkaripia na kumpiga kama punda,
Subhanallah. Kisa na mkasa.
kwa kuwa alikuja kula kwetu.
Yaani amekuja kula kwetu ndio maana akapigwa namna hiyo.
Ndiyo,
Je, angefanya kikubwa zaidi ya hichi angefanywa nini yule mtoto?
angeuliwa.
Yaani kweli hapa duniani kuna wazazi wasiopenda na wao. Dadangu, usihuzunike kabisa, kuwa na raha kama kawaida. Insha Allah Mungu akinipa uwezo nitafika kule ili niongee na mamake.
Sawa.
Zubeda, Hussein. Harakisheni mwende madrasa. Mwenzako yuko wapi?
Ma bado yuko ndani Zubeda.
Hajui kama yuachelewa madrasa eh? Yuko ndani yafanya nini? Yaani, nataka kukuuliza, huko madrasa waenda kuwekwa kitini? Ama hicho kiondo cha kusumbua? Basi ngoja nitakitoa nikivundilie mbali. Fanya fanya utoke uende madrasa utachelewa. Nakumbuka na simu yangu muda mrefu sijaiona. Hata sijui ilipo. Ukitoka madrasa nitafutie na mimi.
Poa madha, hamna wasi.
Ah. Hii simu itaniletea shida sana. Najua saizi natafutwa na vile mimi ndo mweka hazina. Mwache Zubeda akija atanitafutia.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu dadangu.
Alhamdulillah, nashukuru. Vipi hali?
Alhamdulillah kabisa. Karibu sana. Karibu karibu.
Nishakaribia.
Tuko nini?
Bila kusumbua ndugu yangu.
Naam.
Naomba unitolee hizi ili nipate kuangalia angalia hapo.
Hizi perfume.
Ndio.
Aya. Kuna special oud, Shar al-Azab na ragba na mengine udul bar. Sijui ni yapi ungeyapendelea wewe.
Yaani hata sijui nichague gani maana yote haya yanawili kabisa. Ndugu yangu. Yaani hii yanikumbusha kitambo mjomba wangu alipomletea mamangu. Sasa mimi nimeangukia hapa. Lakini sina uhakika kama ni hii ama acha nihakikishe.
Hello.
Salamu alaikum mjomba.
Wa alaikum salam, vipi hali?
Za kwetu nzima alhamdulillah, tashukuru. Sijui wewe.
Alhamdulillah, nashukuru.
Sasa wajua mjomba, leo nimekukumbuka sana. Nimepita katika hili duka Villa Park hapa karibu na Marembo. Nimeona mafuta yale yale uliyomletea mama. Sasa nimeingiwa na shaka, sijui ndio ama sio. Ndio maana nikakupigia simu.
Sasa mafuta gani basi hayo? Hebu nipe jina basi niyajue.
Oh, ataka jina? Yaitwa Udu Shams.
Udul Shams haswa ndio hayo hayo nilomletea mamako.
Oh, ndio. Alhamdulillah. Sasa mjomba, utakuja lini?
Usijali mwanangu, nitakuja. Nasubiri tu likizo yangu inshallah ifike, alafu nitakuja inshallah. Sawa mama eh?
Oh, una likizo? Ah, basi inshallah tutaongea. Mungu akulete salama inshallah.
Haya, sasa basi, salamu alaikum basi inshallah.
Haya. Haya. Sasa ndugu yangu mimi nimependa hii.
No. Bei yake 2000 itakuwa. 2000 bei yake. Aya.
Na ndugu yangu kama ulivyojua ndo hizo hizo.
Usijali. Shukran.
Ah, afwan.
Karibu sana.
Haya, Mungu akutilie baraka inshallah.
Ah, wewe kofia iko wapi?
Sister, mbwagie bagi humo ndio nikachukua kofia.
Wewe wa kujisahau kunipa mimi kazi tu. Asalamu alaykum mama. Mamangu, uko madrasa hata akili yangu ilikuwa haiko katika masomo kabisa. Kulikuwa kuna kitu nakitamani sana katika roho yangu. Natamani chips kuku. Ma, sitaenda kununua tule. Mamangu, na kuongelesha basi hata kunijibu. Alafu onekana hali yako si ya kawaida.
Mwanangu, lazima niwe nafikira, sababu simu yangu mpaka sasa sijaiona, hata sijui iko wapi. Kweli nitakuwa na tabasamu kwenye uso?
Ah, mamangu. Basi mambo madogo tu ya kukondesha. Mie Zubeda wako, jina la mamako kipenzi. Sasa hivi naenda kukufanyia msako kule chumbani kwetu. Simu utaipata tu, wala usikonde mamangu. Usijitie presha za Kisukuma cha mbele cha Tanzania. Sawa mamangu? Wacha nende nikakutafutilie. Ma! Ma!
Kuna nini tena?
Njoo uone mwenyewe kwa macho yako simu ifichwa wapi. Angalia simu mahali ilipo. Kisha alafu nikikwambia Hussein ni mwovu, wewe wasema oh, namtetea, hana ili pia alikane.
Mwenye vidole vitano kweli hakaniwi. Huyu ndiye mtoto nilomlea mimi, lakini yaani mtoto huyu mfikia hatua ya kunitia aibu namna hii? Kweli fadhila kapundaka. Na hapa kwa Mungu leo labda asije, atanijua kama mimi ndio mtoto wa Zubeda Ndalambovu. Imma alhayati imma almamati. Mwate aje leo atanitambua.
Hizo salamu zako zitie mfukoni. Kisirani mkubwa wewe. Yaani huko tokako ndiko unakofundishwa tabia mkono mrefu, si? Ama we ustazi wako huko madrasa watoto wote wakitoka wakufundisha wizi, sio?
Ah, mamangu, mbona mpanda na muri kiasi hiki? Nimefanya kitendo kipi cha kukughadhabisha paka wanishtumu mimi mwanao kiasi hiko?
Usiniite mimi mama, sijazaa mtoto muhuni kama wewe. Babako alifungwa jela maisha kwa wizi wa kusingiziwa, lakini wewe nakuona utafungwa maisha kwa wizi usiokuwa na maana. Niondokee hapa tena, leo hakuna kula leo. Hawa wanaokufundisha wizi wakupe na kula. Kisirani mkubwa wewe, niondokee, usinitafashi roho yangu. Una adabu wewe.